Pengine kocha Nabi tayari alikwisha ona pengo la Feisal mapema sana kabla watu wengine hatujasanuka, lakini kocha Nabi yeye alikuwa amekwisha ona pengo hili mapema, kwani kabla ya mchezo hata wa jana wa kikosi cha Young Africans na Monastir tayari alikwisha mpigia simu Fei Toto, na taarifa ikufikia kwamba kikosi cha Young Africans siku ya jana kilishuka uwanjani kutupa karata yake ya kwanza mechi ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, lakini kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Mohamed Nabi amefichua kuwa alimpigia simu kiungo Feisal Fei Toto kwa mazungumzo yaliyodumu kwa dakika 43. Kocha huyo aliweza kufichua mazungumzo yake na kiungo huyu aliyetangaza kuweza kuvunja mkataba hivi karibuni na klabu hiyo ya Young Africans, kisha kamati ya sheria na za wachezaji ya shirikisho la soka nchini kumzuia kwa kueleza bado ni mali ya Young Africans. Akizungumza na Mwana Spoti kutoka Tunisia alipo na timu yake hivi sasa, Nasreddine Nabi alisema akiwa kama baba afurahii maisha ya Fei Toto, hivyo alilazimika kumpigia simu siku chache kabla hajaondoka nchini kwenda Tunisia. Nabi alisema katika mazungumzo yake na Fei Toto alamtaka kiungo huyo kuweza kufikiria kesho yake kwa upana na hatua ya kukaa nje. Maisha ya Yanga yataendelea, lakini atapoteza makali yake na kufifisha kipaji chake. Mwanaspoti iliweza kufichua habari hii kutoka kwa Nabi aliyezungumza hivi. Na pengine Mohamed Nabi alikwisha ona mapema pengo lake, na ukipita hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye kurasa mbalimbali za kijamii za mashabiki wa Young Africans, utagundua kwamba bado wanamhitaji Fei Toto. Lakini hata ukiangalia comments za watu mbalimbali, watu ambao ni wafuatiliaji wa mpira, utagundua kwamba watakwambia kwamba pengo la Fei Toto bado linaonekana ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Alionekani pale ambapo Young Africans wanashinda, lakini pale ambapo Young Africans wanafungwa, basi dhahiri shairi unaona pengo la Fei Toto. Pengine Nabi alikwisha ona mapema, jicho angavu la Nabi huenda limeshaona mapema. Je, wewe kwa upande wako unaona pengo la Fei Toto? Tuambie hapo, lakini subscribe, endelea kutufuatilia.